Sio, mimi sijakuwepo kwa kweli. Alikuwepo labda mtu mwingine. Mimi sisi tuko mapacha bwana. Mimi sijawahi kumtukana huyo afande hapo anosema wala hata siku moja. Alipokuja hapa akanaulizia wale wahalifu, nikamwambiaje wahalifu wapo lakini wameshatoroka. Sikuona hata alipokwenda. Kwa hiyo alipofika hapa pale mimi akaanza kunitukana, matusi ya nguoni, akanitemea mimate hapa. Watu kibao wananiangalia mpaka nikajisikia noma. Ikabidi sasa mimi nifunge duka nikaondoka. Lakini kusema kwamba kweli eti mimi nimemtukana labda hamna. Sijawahi kufanya kitu kama hiko afande. Naomba basi unisamee. Yaani sitarudia tena. Mimi mwenyewe nimetoka kwetu kule Rombo kule, nikasema nije huku da, nije kutafuta maisha. Sasa tena nirudi tena huko ya Mungu alai sitaelewa. Naomba nisamee kwa kweli. Labda mimi nimekosea na mimi nilimuomba msamaha mbona.
Sikiza, sitaki habari zako kabisa, ni sitaki maelezo mengi, umeelewa? Yani tusibishane. Cha msingi njoo hapa twende nikakupeleke kituoni, sawa? Yaishi kila kitu, sitaki maelezo, sitaki maelezo tena ushindwe. Nimeelewa, nikitaka na kuchukua kwa nguvu. Yani kama hutaki kwenda mpaka ushurutishwe, basi nitakushurutisha, umeelewa? Toka huko, njoo huku mbele wewe, mshenzi mkubwa wewe.
Afande, mbona kama hivyo afande, jamaa, afande bwana, naomba nisamee bwana. Sitarudia tena. Nikwambia kama vipi, nimekwambia kama vipi mimi nilikosea. Kwa hiyo naomba nisamee, naomba nisamee. Kwa kweli ya Mungu vile sitarudia tena, sitarudia tena. Lakini ule sasa na hela maneno ya ajabu. Basi sema bana, kama vipi tumalizane, nikupe hata hela hapa uende nayo, kila kitu tumalizane. Wewe sema nikupe shilingi ngapi? Hata milioni 1 mimi nakupa, alafu tunaweka mambo sawa. Si unajua tunasaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe bwana. Kweli mimi niliteleza, lakini naomba bwana usinipeleke huko mambo kama makubwa, mambo kama makubwa sana.
Ako yani unipe rushwa we mshenzi kabisa, yani jeshi la polisi mimi alafu unipe rushwa, yani kwa vipi wewe unipe mimi rushwa, si ndio? Sasa sikiliza, na hiyo kesi una kesi mbili hapo, kesi ya kunishawishi kunipa rushwa na kesi ya kwanza kumtukana yule nani yule afande mwenzangu, mjinga kweli, unipe rushwa. Yani hapo umekosea kabisa. Aya, chomoka huko, twende kwenye defender, angalia kofia kama bata maji vile, kiangalie kwanza, twende huko kale maharage na bigibigi.
Afande, sasa kama utanipeleka huko mimi bwana, itakuwa shida kweli yani afande. Mimi nisikiza nikwambie bwana afande bwana, naomba nisamee bwana, sitarudia tena, sitarudia tena bwana. Hata hiyo rushwa mimi sijamaanisha kama unakupa rushwa, mimi namaanisha tu nakupa kifuta uchizi. Kwa hiyo bwana, naomba nisamee basi kwa yote nilosema bwana afande. Mimi bwana, kama nitaenda huko kwa kweli, yani sitaweza kuvumilia. Yani kama nitaenda huko kwenda kula mialage huko na mambo mabaya baya, kwa sina uhuru, mademu wangu huko itakuwa ni shida. Basi ufanye kama umeisha. Wewe mwenyewe una mtoto kama mimi lakini
Sikiliza, kumbe wewe kunguru kweli, yani nimekutingisha tu kidogo unaanza kumbwela mbwela. Sasa nisikilize sasa kwa makini, unatakiwa uwe na heshima sawa, uwe na heshima na kila mtu, umeelewa vizuri? Cha kufanya wewe, endelea na biashara yako kama kawaida, ila siku nyingine mtu akija kama hivi unahitaji kumpa ushirikiano, sio unaanza kumpiga yule dada alafu unaanza kuongea ongea nini, unaongea kitu gani sasa? Wewe mimi endelea na biashara yako tu, tutaonana siku nyingine sawa. Ikitokea taarifa yoyote unijulishe, nitakuachia namba zangu.
Sana afande, nashukuru sana afande, umenisaidia kwa kweli. Yaani nilikuwa nafikiria mbali, nilikuwa nafikiria kukaa kule nyuma ile nondo ile. Da, nilikuwa nawaza kweli kweli. Yaani nilikuwa nawaza mambo mengi ujue. Nilikuwa nawaza kwanza ule mwezi wa 12 nitashinda kwenda zangu kule Rombo, kule kula mbege, kuonana na familia kula kasusi na ile damu ya ndufu. Yaani nimesahau kweli. Yaani da, yaani ingekuwa hatari kweli kweli. Nakushukuru sana bwana afande. Mimi na uhakika nitakuwa vizuri. Yaani sitarudia tena, sitarudia tena.
Wacha. Aya, sema shida yako, unataka usaidiwe kitu gani? Unataka usaidiwe nini? Oh, mzimu wa Kalelo, mzimu wa Mbeya, aye, damu galeta, mzimu wa Kalelo, mzimu wa Ndea. Wacha. Sema unataka kusaidia nini? Karibu, karibu dada, karibu, sema shida yako.
Mi nimekuja na matatizo. Mi bwana ninadanga.
Yaani na mpenzi ambaye anataka kunioa, ana hela kweli. Sasa mimi nataka yule ni mmiliki, sitaki awe na mwanamke mwingine zaidi yangu. Yaani kila nitakachomwambia mimi anielewe, yaani asinipinge hata kidogo.
Shida hilo hilo limeisha. Kwa hiyo kama unataka kitu kama hiko, basi mimi naweza nikakufanyia na mambo akaenda vizuri. Wewe si unataka kumteka yule, yani awe wewe tu, yani mtu mwingine yoyote asimpate, si ndio? Basi hiyo haina shida kabisa. Sasa cha kufanya wewe ni kitu rahisi sana, yaani mimi nitakufanyia jambo ambalo hautalifikiria. Yaani yule hataenda kwa mtu mwingine yoyote zaidi yako. Ukikoa tu anaitikia naam. Umeona, mimi ni mganga, sijawahi kushindwa. Yaani mimi ni noma, yaani hakuna mtu ambaye anashindwa akija hapa.
Mganga, mi nataka unifanyie hivyo, yaani yeye asipinduke, aniwaze mie tu kila sehemu. Yaani hivyo ameniambia atanijengea gorofa, kwa hiyo ndo mi nataka anijengee kweli. Gari amenipa, kwa hiyo nataka mimi nimvuruge, nimchanganye, yaani achanganyikiwe. Akikaa huko aniwaze mimi tu, asimfikirie mtu mwingine yoyote. Hata mashoga zangu wakimwona amuone kama kituko tu. Yaani nataka amchanganye, yani anichanganye, yani nimchanganye kweli kweli. Yaani akikaa tu kidogo ananiita Amina Migoko, Amina Migoko. Yaani wewe mganga, sikiliza, ukinifanyia kitu kama hiko nitakupa zawadi kubwa ambayo hujaifikiria katika maisha yako. Umeona eh?
Meisha lishapitishwa hilo, mi nitamfanya yule, nitamweka kwenye chungu. Sasa cha kufanya wewe, uacha kwanza hapa hela ya mkoba 100,000, alafu baada ya hapo uje baada ya siku 2, yani uje baada ya siku 2, uje na dawa nitakuandikia hapa, utazileta hizo dawa, lakini usisahau kuja na kichwa cha ng'ombe. Kichwa cha ng'ombe uje nacho na kichwa cha mbuzi uje nacho, ambacho mbuzi huyo kachinjwa leo leo, njoo navyo. Alafu uje na pia na ushuzi wa ng'ombe. Ushuzi wa ng'ombe usisahau, uje nao. Uje na ushuzi wa ng'ombe ule aliojamba leo leo, njoo nao. Ukija pale basi mimi nitakufanyia mambo yote, kila kitu kitakuwa sawa.